Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa usipitwe na kila kinacho trend huko katika mitandao ya kijamii, utakipata hapa Fumo 255. Subscribe sasa. Kubwa ni tamasha la Simba Day, Simba wiki ya Simba. Hakika msanii Mbosso Khan amefanya makubwa kwelikweli katika tamasha hili, na kama unaweza kuona picha na video njongefu zikiwa zinaonekana hapa, ni kwa kiasi gani msanii huyu alikuwa amepania kweli kweli kuonyesha uwezo wake katika kuperform katika matamasha makubwa kama haya. Hii ni platform kubwa sana kupata nafasi ya kuperform katika tamasha kubwa kama hili la Simba Day, na Mbosso si msanii wa kwanza kufanya show kubwa ya namna hii katika matamasha haya. Diamond Platnumz, bosi wake wa zamani kutoka WCB, aliwahi kuperform katika Simba Day, lakini Ali Kiba, King Kiba, alishawahi pia kuperform katika Simba Day na sasa ni zamu ya Mbosso kuonyesha uwezo wake katika Simba Day, na hiki ndicho alichokifanya. Bonge la creativity ya aina yake ameifanya katika Simba Day. Hakika mashabiki wa soka wameburudika vilivyo na ubunifu huu mkubwa uliofanywa na Mbosso Khan katika tamasha hili. Unaweza ukashuhudia hapo video ikianza, Mbosso Khan akionekana kama vile ametekwa hivi bandarini. Tunafahamu kwamba hii ni bandari salama kwa maana Dar es Salaam, na katika purukushani za huku na kule kunaonekana kama mazombi hivi wakimzuia Mbosso Khan na kuwa wamemfunga minyororo, lakini Mbosso Khan katika kukuruka kuruka huku na kule kukurupuka akaweza kutoroka, lakini mwisho wa siku akanaswa tena, na kama video inavyomuonyesha hivi akiwa amewekwa sasa kwenye gari na kuletwa sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Lupaso hapa, na taratibu taratibu unaweza ukaona performance ya Mbosso Khan katika picha hizi, namna gani kijana alivyokuwa amefanya performance kubwa ya aina yake, ni namna gani ameiheshimisha tasnia nzima ya burudani na soka kwa kuwakusanyisha pamoja watu na kufanya show ya namna hii. Show kubwa kama hizi zinafanywa na watu wakubwa, akina Diamond Platnumz, akina Rayvanny, tumeshuhudia show kubwa za namna hii. Alikiba tumeshuhudia show kubwa za namna hii. Harmonize tumeshuhudia show kubwa za namna hii, alivyokuwa na Young Africans akishuka na kamba. Lakini wakina Zuchu pia tumeshuhudia show kubwa za namna hii. Lakini safari hii ni nafasi ya Mbosso kuonyesha uwezo wake mkubwa wa kuperform na creativity ya hali ya juu ambayo imefanywa na kijana huyu. Hakika anastahili kongole katika tamasha hili, ameonyesha heshima kubwa sana na ameonyesha kwamba anaiheshimu nafasi aliyopewa na Simba Sports Club na ana deserve ama anastahiki kuitwa tena kwa mara nyingine. Na nyimbo kadha wa kadha ambazo ameziperform hapa, Aviola tunaifahamu, Power ni moja kati ya nyimbo kubwa ambazo hivi sasa zinateka soko la muziki wa Bongo Flava. Ameperform hapa na Mary Jaa ni miongoni mwa nyimbo ambazo ameperform, na Singeli ambazo ni nyimbo yake mpya, na kama unavyoona alivyoingia kwa staili hii ya mazombi. Kwa hiyo nadhani mfuatiliaji wa Fumo 255 unazungumziaje kijana huyu namna alivyofanya ubunifu huu? Tupia komenti yako, lakini usisahau kusubscribe. Unaona kabisa ni nguvu kubwa ambayo ameiweka na creativity ya hali ya juu sana ambayo amefanya katika kuonyesha kwamba wakati mwingine fursa zinapotokea basi aweze kupata fursa hiyo. Simba Day ni tamasha kubwa kwelikweli. Simba Day ni tamasha linalofuatiliwa na maelfu na malaki na mamilioni ya Watanzania. Tunafahamu Tanzania tuna takribani ya watu zaidi ya milioni 60, na hivyo Simba Day ni tamasha kubwa linafuatiliwa ndani na nje ya mipaka ya Afrika, na nafasi hii Mbosso ameitumia vizuri kwelikweli. Mimi nimevutiwa na ubunifu mkubwa ambao ameufanya. Ameingia kama zombi, namna alivyoingia na watu wake hivi, picha zinavyoonyesha na clip ya video pembeni inavyoonyesha. Nimevutiwa na ubunifu huu na hakika anastahili pongezi na alistahili kuwepo katika Simba Day. Hii ni Simba Day ya 16 sasa kunako Msimbazi, na hawa Simba ndio waanzilishi wa matamasha haya mpaka mengine timu nyingine zinachukua nafasi hiyo na kuona kwamba ni jambo zuri wanalifanya ya kazi, basi Simba ndio waanzilishi wa tamasha hili na wao wakaita Simba Day.
Na safari hii tarehe 10 mwezi huu wa 9 ndo tamasha hili limefanyika. Huwa tamasha hili linafanyika kila mwezi wa 8 tarehe 8, lakini safari hii limelazimika kufanyika mwezi wa 9 tarehe 10 kutokana na ratiba kuwa ngumu kidogo. Na miongoni mwa wasanii ambao wameperform katika tamasha hili ni pamoja na Chino Wanaman. Tunafahamu Chino ana moja kati ya ngoma zake hits nyingi sana ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kunako mitandao, ni huko katika mitandao ya muziki, Boomplay, YouTube na kwengineko, lakini hata katika vyombo vya habari. Hivyo basi nafasi hii ambayo Mbosso Khan ameipata, anastahili pongezi, anastahili heshima, anastahili kongole, na ni kijana wa Kitanzania ambaye bila shaka hakuichezea nafasi aliyoipata. Ameonyesha kwamba alistahili kupewa nafasi hiyo na kweli ameitendea haki. Na mimi sina la kusema sana kuonyesha ni kwa kiasi gani anastahili pongezi. Nimeona nimzungumzie Mbosso. Mbosso ambaye hivi karibuni alitoka kwenye kundi la WCB Wasafi na sasa akiwa yuko peke yake single, kwa maana hana management ambayo inamiliki zaidi ya management ambayo yeye kama yeye inamsimamia tu kazi zake. Na tangu atoke WCB Mbosso amekuwa na ngoma kali kweli kweli ambazo amezitoa kwa maana ya EP yake, na miongoni mwa ngoma hizo zinajulikana kama Viola. Viola moja ngoma kali kweli kweli, ameperform hata katika siku ya Young Africans pale Jangwani. Lakini ngoma nyingine kali ambayo Mbosso anazo ni pamoja na Mary Jaa. Huwezi kuiacha Mary Jaa, moja kati ya ngoma kali za Mbosso Khan. Hivyo ni ngoma chache tu nilizozitaja kati ya ngoma nyingi ambazo Mbosso anastahili pongezi na anastahili heshima kwelikweli, na ana deserve huyu kutoa tuzo ya msanii bora kwa mwaka huu, kwa sababu ana ngoma kali nyingi na ni ngoma ambazo ni hit song. Unapozungumzia hit song, maana yake ni ngoma ambayo kila mtu anaimba, hadi mtoto mdogo wa shule ya msingi darasa la 3, la 4, la 5 anaweza kuimba nyimbo yako. Hiyo inakuwa ni hit song. Na Simba walistahili kumuita huyu Mbosso, na hiki ndicho kikubwa ambacho Mbosso amekionyesha kwa Simba Sports Club, kikubwa ambacho Mbosso amekifanya katika tamasha hili, namna alivyobuni, ubunifu ulikuwa ni mkubwa na hali ya juu, na mimi sina shaka katika hili, ninaona ni wazi kabisa Mbosso anastahili pongezi, na namna alivyoingia na namna alivyoondoka jukwaani, basi maelfu ya watazamaji ndani ya uwanja watakuwa wameburudika na msanii huyu, lakini hata nje wale wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari, redio na TV na mitandao mbalimbali ya kijamii, basi bila shaka watakuwa wamevutiwa na kiwango kikubwa cha burudani ambacho Mbosso Khan amekifanya katika tamasha hili. Na ni ndoto za kila msanii kupata nafasi ya kuitwa na kutoa burudani katika matamasha makubwa ya namna hii, na hii ni nafasi ya Mbosso sasa, na yeye ameitumia vizuri nafasi hiyo. Mimi kama Fumo 255 ninampa kongole tu Mbosso Khan kwa hiki ambacho amekifanya. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kwa like na kucomment ili usipitwe na kila kinachotrendi huko mitandaoni.